Huwezi ukapokea fedha au ukahongwa kitu fulani, alafu akaja mama huyo hapo anatoa machozi ofisini, mkuu wa wilaya naomba unisaidie, wakati umekula fedha pembeni.
Akizungumza kwa hisia kali, mkuu wa wilaya Kiteto mbele ya wananchi wa Kibaya anaonya tabia za baadhi ya wananchi kuhonga viongozi wa serikali, akisema kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria.
Sipokei rushwa wala sitoi rushwa. Ya kutoa zawadi kwa kweli, wana mapenzi na DC, wanampenda kijana huyu, si jambo baya, sio jambo baya. Lakini yule mfugo tuwapelekee watoto yatima na watoto wetu boarding wakale nyama. Kwa hiyo kama mtu ana zawadi yoyote kwa mkuu wa wilaya, ifuate utaratibu, tukawasaidia watoto yatima, lakini sio kuniletea mimi. Ninasema hivyo nikidhamiria, ninasema hivyo kutoka moyoni, sihongeki hata kwa shilingi 10.
Kisha hapa akatoa msimamo wake kwenye tabia za kuhonga viongozi Kiteto, hasa wa serikali.
Mimi nimesema wakati wote sihongeki, sihongeki, sipokei rushwa wala sitoi rushwa. Kwa hiyo kama akitokea mtu, manake nasikia wakati nimefika hapa, mkuu wa wilaya kuna eka kadhaa huko, mkuu wa wilaya tujipange pange.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa rushwa inafanya baadhi ya viongozi kutotenda haki na kusababisha malalamiko mengi kwa wananchi, na hapa wananchi hao wanapaza sauti zao kwa mkuu huyo wa wilaya.
Naomba unisaidie. Mimi ni mfanyabiashara, nimehangaika sana na kuamua kutulia, nimeamua kufanya kazi kwa nia moja.
Haya, unaomba nikusaidie nini mkuu wa wilaya?
Naomba unisaidie magunia yangu ile mkaa uliyapeleka wapi bila mimi kujua?
Hili swala unalifahamu?
Na lengo lingine mheshimiwa.
Unalifahamu?
Ni swala la hii migogoro ya wakulima na wafugaji kwa ajili ya kuchungiana mashamba. Hapa boma, hapa shamba, hapa boma, hapa shamba. Watu wanapigwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Mheshimiwa DC, hii barabara ndio inaleta matunda yote. Hii barabara ndio inaleta mbegu zote. Hii barabara ndio ina changamoto ya mahindi ya mashamba yote. Leo, jana watu wamepita, leo magari hayapiti.
Mheshimiwa, tuna bwawa la Partimbo ambaye kwa kitongoji cha Kimotonge ndo watu wanatumia yale maji kunywa na kunywesha mifugo. Lakini hii kero yangu imekuwa nalalamika kila siku, lakini haitatuliwi. Dampo linamwaga kwenye mfereji unaopeleka maji bwawani.
Kisha hapa baadhi ya watumishi wa serikali wakatakiwa kujibu kero hizo za wananchi.
Niombe tu ndugu zangu wananchi kwamba yale maji pale yanaonekana, sio kama pini. Kwa hiyo unapofika pale kama kuna maji yamejaa, niombe muweze kusubiri pale maji yanapokuwa yamepungua ndio muweze kwa sababu maji yanaonekana kabisa kwamba haya ni mengi na haya ni machache. Lakini
Muda wowote wakibaini kuna shughuli za kilimo zinaendelea ndani ya hifadhi, inatakiwa watoe taarifa mara moja.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.